Kakoso, binti yako anaonekana yuko tayari kwenye hili, na iwapo utashindwa kutekeleza hili, huwezi ukapata nafasi ya wewe kuweza kugombea kwenye hicho kinyang'anyiro. Na pia binti yako lazima tutamuua, kwa sababu tayari ameshajua siri yetu, hivyo hatuwezi kumwacha salama. Kwa hiyo itabidi tumchague mtu mwingine ambaye anaweza kutuwakilisha na sio wewe.
Hivi sasa mkuu, umeniangusha sana. Nilikuamini. Allah.
Imamu Mchawi, Imamu Mchawi.
Mimi nilivyochunguza kamoyo ka Mwasi, nimeona kuna uwezekano mkubwa wa Mwasi kukubali. Kila kitu mdogo mdogo, mwendo wa Diamond. Mambo mazuri hayataki haraka jamani.
Yaani wewe mchawi mwenye komo wewe. Wewe mbona chawa hivi wewe bibi wewe una taibu? Mbona chawa wewe? Unalipwa bei gani kwani wewe? Eh? Nakuuliza unalipwa bei gani na uchawa wako huo?
Tulia bwana wewe. Mimi mwenyewe nilikuwa nataka kusema hivyo hivyo. Yaani nilikuwa pamoja na wewe na mimi nimelichunguza hilo jambo muda mrefu, nimelijua Mwasi ana ujanja wa kuruka kwa mzee baba, ana ujanja huo. Na mkuu, labda mimi nikuambie kitu kimoja. Ex ma ex hawaachani, mawala hawaachani. Kweli huyu ni binti yake, lakini washakuwa ma ex hawaachani. Unadhani mawala wanaachana bwana? Na wewe mkuu, huyu lazima amuoe Mwasi, lazima.
Mkuu, hawa ni machawa, hawa ni machawa wamelipwa. Naomba uwe makini nao. Shikilia hapo hapo ulichokiona.
Mkuu, nakukubali sana na naamini kila mtu ambaye atakiuka sheria lazima aadhibiwe.
Kakoso, wewe ndo mtu pekee ambaye unaweza kutuzilishia hili. Watu wengine wote wanaongea, lakini wewe ndo unatakiwa utupe majibu.
Nipeni hiyo nafasi. Hicho kitu kinawezekana. Na ukiangalia mimi ndo mwenye uwezo na sifa zote za kuwa kiongozi. Lakini kama patakuwa kuna mtu yoyote ambaye anahisi ana sifa hizo, basi tuingie vitani. Na ndio maana nikasema kwamba nahitaji kitu cha ziada. Lakini kuna mtu yoyote ambaye yuko tayari tuingie vitani hapa?
Nini bwana, mimi sitaki bwana, nimekwambia wewe mbona unapenda kushobokea roho za watu?
Sawa. Nahisi kwa sasa nisingependa kuruhusu vita vitokee, kwa sababu siko tayari kuona nyinyi kwa nyinyi mnachallenjiana. Labda tu niseme kauli moja. Nyinyi machawa, iwapo mwenzenu atakuwa ameshindwa kutimiza masharti, kwa sababu muda tuliobakiwa nao ni mchache, basi nyote mtakuja kuungana naye kwenye adhabu.
We.
Kakoso, basi unatakiwa kufanya haraka iwezekanavyo, na kama kuna mtu yoyote ambaye anaweza kumchallenge, mimi natoa ruksa. Tunaweza tukatawanyika.
We vipi, mbona tunashtuana usiku usiku? Haya vipi, unajipia gani?
Kwa nini leo sijakuona kwenye kikao?
Sengo, sio lazima kuja kwenye hivyo vikao vyenu. Alafu kwani kuna ulazima mimi kuja kwenye vikao hivyo kila siku? Kuja kuanga na kwenda tukuwatesa tu watu huko. Ah, mimi nimechoka bana. Nimeamua nipumzike zangu tu leo.
Sawa. Kuhusu hilo utajijua mwenyewe. Hilo ni jukumu lako. Ila mimi nimekuja hapa kwa jukumu langu pia. Nimekuja kukuuliza, hivi kwa nini mimi unipendi na unampenda Mzidole? Nataka kujua utakuwa na mimi au la. Na kama hautakuwa na mimi, nijue nini cha kufanya.
Sengo, usinibabaishe wala usinitishe. Kwa sasa sihitaji kuzungumzia kitu chochote kile kuhusu wewe wala huyo Mzidole. Sijui unanielewa? Alafu, kwa nini unapenda kulazimisha mapenzi? Mimi sikutaki na siwezi kuwa na mwanaume kama wewe. Kwa hiyo, kwa sababu wewe ni mchawi na mimi ni mchawi, ndio lazima tuoane wachawi watupu. Siwezi kuoana na mwanaume kama wewe. Mwanaume huna gari, huna iPhone, upo upo tu. Mwanaume mfupi kaa ukwaji. Nizae na wewe watoto nitawapeleka wapi? Sengo, sikutaki, sikupendi na wala siwezi kuolewa na wewe.
Astaghfirullah. Ah.
Mungu anakuona wewe dada. Kwa hiyo unahisi sisi watu wa ufupi tumependa? Ni mambo tu ya kiufundi haya Mungu. Lakini hakuna kizuri chenye kinachokosa kasoro. Ndio mambo ya Mungu hayo. Kwa hiyo ni matatizo tu ya kiufundi. Sawa? Kama unipendi mimi kwa sababu sina gari, sina iPhone, labda sina nyumba, ni sawa. Na laiti kama wazazi wetu sisi wangechagua wanaume wa kuwaoa au wangeamua waolewe na matajiri, basi mimi na wewe leo hii tusingekuwepo. Kwa sababu hata mama yako kamstiri tu babako. Ana iPhone, ana gari, ana nyumba, ameamua tu kumstiri. Na ndo mapenzi yanavyotakiwa. Na ukisema kwamba ukizaa na mimi watoto utawapeleka wapi? Sehemu zipo za kupeleka watoto. Kwa bibi yao pia hiyo ni sehemu. Na kuhusu vitu vya kukuonga, mimi vitu vingi vya kukuonga na sasa hivi nina uchawi mpya kutoka Sumbawanga. Nitakupa huo wote uwe wa kwako. Na tukizaa watoto sisi watanoga, yani watapendeza kwa sababu watakuwa wanga bado wadogo, wanawanga, wanasumbua watu shuleni. Ndio kitu ambacho mimi nachokitaka. Na ndio maana nahitaji kuoa mwanamke ambaye tunafanya kazi pamoja. Ni kukustiri tu na komwe lako hivyo hivyo. Kwa hiyo usijione mzuri sana mimi ninavyokuhangaikia. Na kama hutaki, nina njia mbadala. Najua unampenda sana babako. Najua hilo. Sasa basi, kwa taarifa yako, najua babako ajue wewe ni mchawi. Na pia najua historia ya mama yako vizuri, kama alikuwa mchawi mwanga kigagula wa kutosha. Na ndo amefanya mpaka leo hii babako ana maisha magumu, anaumwa kila kukicha. Nalijua hilo. Ila babako anahisi, ajui ukweli. Mimi niko tayari kwenda kumthibitishia ukweli kabisa kuhusu wewe ni mchawi na mama yako pia alikuwa mchawi. Na hata mimi akijua kama mimi ni mchawi, potelea pote. Ila tu nataka nikukomoe. Nataka uone babako anapopoteza maisha kwa sababu yako. Kwa sababu ya mimi tu Simba la Masimba Sengo kukosa penzi lako. Sasa chaguo ni lako. Umzike baba yako kwa sababu ya mapenzi we na mimi, au tu wapenzi babako aendelee kunawiri. Na unajua vizuri kabisa kwamba mimi na wewe ndo tunamlinda babako asidhurike juu ya wachawi wengine. Kazi ni kwako. Kama utakuwa na mimi ili babako anawiri anenepe kama ng'ombe wa Krismasi, au utanikataa tumzike RIP mkwe. Na kama unahitaji, vaa shela tukutane kilingeni, kuna nyama ya mtoto mchanga nitaiandaa siku ya ndoa yetu.
Umefanya makosa makubwa sana Mwasi.
Makosa gani haya baba?
Moyo wako bado unachunguzwa, lakini bado kuna watu wengi sana wamekutetea. Ulikuwa wakufa leo Mwasi.
Baba, unanitishia mi kifo? Siogopi kifo kwa sababu maisha ambayo naishi ni zaidi ya kifo.
Acha upuuzi Mwasi, unapoteza nuru. Hivi unajua kama nikifanikiwa kushinda hii vita unakuwa ni mmoja mlisi wangu? Ungeisha maisha mazuri, ungekuwa unaishi maisha ambayo unayataka wewe. Eh? Na kwanza najua ni ugeni tu, lakini wewe ni mke wangu halali, kasoro ndoa. Na tumeshafanya zaidi ya mara 5. Sasa unashindwa kufanya kwa sababu ya kuogopa watu. Tufanye yetu.
Baba, sijisikii kuongea kabisa. Hayo unaonifanyia ni uonevu. Ni uonevu mkubwa baba. Mimi sina hisia na wewe, kwa nini unalazimisha lakini?
Mwasi, kama hautotaka kukubali kuingia katika mpango wangu na kunipenda kwa moyo wako, kuniona kama mimi ni mumeo, basi utachagua moja. Nitakuingiza kwenye adhabu kwa sababu sipo tayari kukipoteza cheo changu. Lakini pia kama nitaendelea kukubembeleza na kukusikiliza kuongea unachokitaka, sintofanikisha mpango wangu. Vua nguo hizo.
Nimekwambia vua nguo. Vua hizo nguo kabla sija.
Mnaenda wapi? Huko mnakoenda hakuendeki. Hivi kwa nini mnakimbia?
Hatukimbii, tunaenda tu katika mizunguko yetu.
Wewe ni muongo. Najua vizuri kama mnatoroka. Eh? Unadhani mimi sijui? Eh? Najua kila kitu. Hamruhusi kutoka hapa, mnatoka mnaenda wapi? Alafu jana nimepata taarifa zenu, mmetembelewa na watu kutoka vijiji tofauti. Alafu nyinyi mnataka kutoroka ili tusiwajue na tusiwakamate. Eh? Sasa naombeni mrudi, maana yake kama mnaondoka huko basi mnajichimbia kaburi lenu wenyewe.
We mama, we mama, chunga sana mdomo wako. Mbele yangu mimi sipendi mama yangu awe anatishiwa tishiwa ovyo ovyo. Nadhani utakuwa umenielewa. Na ulichokifanya sijapendezwa nacho hata kidogo.
Hivyo unaongea kama nani? Unaongea kama nani? Wewe ni mtoto mdogo sana, hata ubaba wa shingo haujakutoka. Sasa funga mdomo wako, alafu simama kwenye mipaka yako. Haujui unazungumza na nani.
Hapana, hata kama ni mtu mzima mwenzako, lakini haupaswi kumtishia maisha yake. Aise, mimi ni mtu mmoja mzuri sana, ila ni mbaya sana linapokuja swala la mama yangu, tena haswa kutishiwa maisha yake.
Ah, we ni mjeuri eh? Unaonekana haujui unaongea na nani. Sasa kaa kimya na mrudi mnakotoka.
Rudi tulipotoka? Wewe kama nani? Yaani sisi mpaka tugeuze turudi tulipotoka. Wewe nani labda?
Waheshimu watu wakubwa mwanangu, kwa sababu hujui ni akina nani. Unaweza ukapata matatizo kupitia mdomo.
Ah, nadhani utakuwa umenielewa kijana.
Hii. Kameyayuka yayu.
Mwanangu, hata kama uwe na nguvu kama jabali, lakini sio kila sehemu utasimama. Ndiyo maana maji yana nguvu mwanangu, yanahamisha daraja, yanavunja majumba, yanahamisha kila kitu ambacho kinaonekana kutokana na nguvu hizo za maji. Lakini ukiangalia unaweza ukadhani yana madhaifu. Yenyewe yanateremka katika mteremko, lakini yanashindwa kupanda kwenye mlima. Haya baba, hebu turudi tulikotoka.
Mama, kwa nini umekuwa mtu wa kuogopa sana? Tena haswa watu kama hawa. Eh? Na wakati unajua kabisa mimi mwanao nina nguvu, nina uwezo wa kukabiliana na watu kama hao. Kwa nini uwaogope mamangu? Na kwa nini sisi turudi tulipotoka? Na wakati tulishaamua kabisa kuondoka.
Hebu turudi haraka mwanangu.
Sawa mama. Ila mimi sijalizika kabisa.
Hata hivyo wale wageni waliokuja, mimi nadhani kabisa kwamba wale ndio wametuponza.
Naila, kuna sauti naisikia. Nahisi kuna tatizo linataka kutokea. Tufuate hiyo sauti.
Queen wangu, si hatuna nguvu ya kufuata hiyo sauti mpaka umeisikia, ujue imetegeshwa tu, imewekwa kama mtego ili kujua siri ya kina nani. Kwa hiyo tusifanye haraka, tusubiri kwanza.
Naila, nakuelewa unachokisema na tulieje kwa mfano. Natakiwa nipate kitabu hicho mapema ili niweze kumsaidia Mwasi. Na kingine, yule katika tarehe zake za kuharibikiwa maisha yake ni saizi na kifo chake tayari kishaandikwa. Natakiwa nipate kitabu mapema ili nijue pa kuanzia, nimsaidie Mwasi na tuwahi kurudi nyumbani. Ni muhimu sana.
Distance wangu, kama naona ni muhimu, utapoteza maisha.
Na kila siku mimi nakushauri vitu vya maana.
Najua kama unanishauri vitu vya maana, ila kwa hili hapana. Nitafanya mwenyewe. Wewe ukiona unaogopa kufa kuongozana na mimi, baki hapa. Mimi nitajilinda mwenyewe na nitaondoka mwenyewe, kwa sababu wewe ni kijakazi wangu. Natakiwa nikwambie kile ninachokwambia unifuate. Na kuweka moyoni unaanza kunipanda kichwani. Baki, nitajilinda mwenyewe.
Alafu wewe jana nimekuota.
Na mimi pia nilikuota. Kwa hiyo wote tumeotana. Lakini mimi kwangu sio ndoto. Nahisi nilikuona sehemu. Kuna mtu ulikuwa unamtafuta.
Oh, nimekumbuka.
Acha kulia sasa. Niambie. Nikuite nani mtoto mzuri?
Niite Beyonce, wewe unaitwa nani?
Oh. Una jina zuri. Na mimi naitwa Mwasi. Kuanzia sasa mimi na wewe ni marafiki. Na siku zote marafiki huwa hawatoani machozi. Sitotamani mtu yoyote yule akutoe machozi.
Mimi lazima nilie kila siku asubuhi,
Kwa nini unalia kila siku asubuhi?
kwa sababu mimi mtoto ambaye toka nimezaliwa sijawahi kumuona mama, na mtoto wa kumuona mama yangu.
Pole sana mtoto mzuri. Kwa kipindi ambacho mama yako hayupo, nilikuwa naomba uniite mama. Siku mama yako akirudi, utaniita shangazi.
Sawa, nitakuita mama kipindi chote mama yangu hayupo.
Chukua zawadi hiyo. Kuanzia leo ukiniita mama, hautolia tena na sitoruhusu litokee hilo.
Ndio, sitalia.
Sawa mtoto mzuri. Haya, jiandae uende nyumbani. Jitahidi uwe mtoto mzuri. Sawa eh? Usiwe unalialia eh? Haya. Ufike salama nyumbani eh?
Hivi huyu mtoto
Amewezaje kuijua njia ya kwenda ulimwengu wa giza? Kumbe naweza kwenda ulimwengu wa giza bila ya kutumia njia ya baba, na inawezekana safari zote ninazoenda kumuona dada, baba anakuwa ameziandaa. Hivyo inanifanya nikose uhuru wa kuongea na dada yangu vizuri. Lazima nimtafute huyu mtoto, itakuwa anajua njia tofauti na ile ya baba, na itakuwa huyu mtoto ana siri nyingi sana, na huenda pia akaweza kunisaidia. Lazima nimtafute huyu mtoto na nimfanye kuwa rafiki yangu. Anaweza akanisaidia majibu ya maswali ninayojiuliza. Ngoja niende nimfuate.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Karibu.
Shazad, usichukie. Kama waovu wangechukiwa, wasingebadilika. Kuna vitu vinafanya watu wabaya kuwa watu wazuri, na subira za watu wazuri kuwavumilia watu wabaya. Ukweli ni kwamba sikukutaka kimapenzi kwa maana nzuri, na nimegundua ukimcha Mungu anakulinda. Kwa sasa nahitaji kuishi maisha mazuri ambayo Mungu anayapenda. Shazad, unaweza kunifundisha kuhusu dini? Maana vyote nilivyokuwa nikifanya, hata ushungi nilivyokuwa nikivaa, wote ulikuwa ni unafiki. Sijawahi kujua chochote kuhusu dini, Shazad. Ila kwa sasa natamani kujua kuhusu Mungu, kwa sababu naona huyo Mungu unayemwamini wewe ni mwenye nguvu na mwingi wa rehema. Ila tambua, usiondoe upendo kwa ajili ya kosa, bali ondoa kosa kwa ajili ya upendo.
Sawa, nimekuelewa. Karibu.
Umenitia nini?
Ah, bwana, mimi naomba mjumbe tu nisio wao. Nimemwona mpenzi wako Rose akiwa na mtu mwingine. Wewe ulikuwa unahangaika na Mzidole? Sasa kwa taarifa yako, jana nimemwona na mtu mwingine ambaye ni Shazad.
Hizo taarifa una uhakika nazo au unazitunga tunga?
Ah bwana, tabia hiyo mimi nimeanza lini? Kwa macho yangu haya mawili nimewaona mwenyewe kabisa Rose. Tena najimaliza kabisa. Oh Shazad, mimi nakupenda. Yaani wewe ndo kila kitu kwenye maisha yangu. Achana na hao wengine. Yeye mwenyewe kabisa anajimaliza kwisha.
Sawa. Mimi nitalifanyia kazi hilo. Na nikuombe kitu. Endapo utamuona na mwanaume yoyote yule, usisite kuniletea taarifa.
Hilo halina shida Bwana Sengo. Mimi na wewe? Hilo limeisha ndugu yangu. Nikiwaona tu taarifa lazima ikufikishie. Na tena kwa sasa hivi nitakuwa naye hatua kwa hatua, ili mradi tu nikufikishie taarifa ambayo ni sahihi na kwa wakati sahihi kabisa.
Sawa. Basi mimi niseme asante sana kwa taarifa zako.
Sawa ndugu yangu. Kuwa na amani huko uendako.
Oh, karibu baba.
Mama bwana, nimekuja hapa kwanza nataka tuzungumze. Tuzungumze kwa kina na kwa siri.
Sawa baba, mimi nakusikiliza.
Unajua we mama, nimekuona pale wewe, mimi nilikuwa nakupenda sana we mama. Nilikuwa najua roho yako wewe nyeupe kama rangi yako ilivyo. Lakini mama, kiukweli ulichokifanya kumkataa Kakoso kwenye kadanasi ya watu, aisee, nimekutoa maabani. Yaani wewe kumkataa Kakoso kweli wewe? Eh?
Mama, mimi nataka nikwambie kitu kimoja, eh? Mimi nimekuja hapa tuongee. Nataka nikurudishe kwenye chama chetu, kwenye hichi kikundi chetu. Nataka wewe na mimi na wengine wote tumpigie kampeni Kakoso. Mimi ndo kampeni manager.
Hivi umekuja kunichamba, umekuja kuniambia kitu? Wewe kama kuna kitu kimekuleta hapa zungumza uondoke.
Mimi kilichonileta hapa kwako ni kukushawishi, kukwambia hivi. Labda nikuulize swali wewe, eh? Nikuulize swali la msingi. Mfano ndio kiongozi wa chama chetu, kiongozi wa wachawi hapa akawa anatokea Nigeria. Wewe atakusaidia nini mtu wa Nigeria wewe? Eh? Atakusaidia nini? Au ndo ametokea si Sumbawanga, kakatokea si Yombo Bagamoyo huko Bundasiliga huko ndani ndani, ndo ikatokea sasa ukaanguka na ungo pwi mwili vumbi tim tim. Eh? Huyo mkuu mpaka afike wewe kukutetea kutoka huko mbali huko, haujadhalilika mkubwa mwenzangu. Lakini Kakoso mcheza kwa utunzo. Kakoso tuko naye hapa mtaani. Kakoso huyu ana baya bonge la bwana, eh? Kwa nini wewe na mimi tusishirikiane? Kakoso akawa kiongozi wa chama chetu, akatuongoza sisi, hata tusaidia. Unaweza siku ukakwama wewe kwa haraka, ukawa unataka maji, unataka ngama, eh? Unataka maji ya maiti, Unataka kucha za maiti. Kakoso yupo atakusaidia.
Naona kama maneno unayozungumza ameniingia. Yaani naona kama unaongea kitu cha ukweli ukweli hivi. Sasa mimi niko tayari kurudi upande wenu. Nipo tayari kabisa.
Tumeshinda.
Maana yake nimeona hapa kwenye nia nzuri ndio pana njia nzuri.
Kiko wapi? Kiko wapi sasa? Sasa hapo wewe kwanza wewe umechelewaje kuingia kwenye kichama? Kakoso kapita.
We nawe.
Kakoso kapita.
Sikiliza mwanamume. Kuna vitu vingine.
Ndio.
Ukishakuwa na wale watu, kuna vitu lazima utakuwa huku na huku. Yaani sio yani uelekee upande mmoja, yani unatakiwa uangalie. Sasa mshaona sehemu nzuri ni huku.
Nakuelewa vizuri.
Kwa mimi kwa nini ni
Ndumi la kuili, yani wewe kama ndumi la kuili.
wachawi ndio zetu.
Okay. Sasa kuna kazi nataka nikupe mkubwa mwenzangu. Yaani inasemekana kuna ugeni umekuja.
Ndio.
Sasa mimi nataka kukukabidhi wewe huo ugeni. Upeleleze, uwe naye bega kwa bega. Uchunguze hawa watu wanataka kuleta fitina gani? Wamekuja kwa ajili ya nini? Kama wamekuja kwa ajili ya kumwangusha Kakoso, sote tushikamane, tuharibu mbinu zao, tuhakikishe Kakoso huyu anakuwa kiongozi wetu.
Baba, mi huniamini? Yaani niachie mimi kila kitu. Yaani hawa wameingia kwenye hii himaya hapa, ujue hawezi kutoka. Nitahakikisha kila swala unalolileta hapa mimi nalifunga funga. Wala usiwe na mashaka. We niamini tu.
Na nakupa onyo. Siri hiyo ubaki nayo peke yako. Maana wewe uko karibu sana na Sengo. Sasa ngoja nikwambie, mimi ndo namjua Sengo vizuri. Nimesoma naye yule kwanza shule ya msingi mpaka sekondari. Sengo ni mbea. Na ule uchawi aliorisishwa na bibi yake ndio kabisa. Lakini maisha yake ya kawaida kabla hajawa mchawi mbea, na akawa mchawi tena ndo mbea umeshamili. Ukimwambia siri yako yule Sengo aise, utaikuta mtaani imezagaa. Usije kumshirikisha hili jambo, utaharibu mambo mkubwa mwenzangu. Wewe fanya kazi yako kimya kimya, lete ripoti kwangu, lete ripoti kwa Kakoso, tuhakikishe Kakoso anashinda. Na kwa taarifa yako nataka nikupe siri. Kakoso ameandaa bonge la sherehe atakaposhinda.
We.
Hey, tena kaahidi anatoa misukulo hiyo mitatu, anaichinja tunaila nyama. Kuna misukule inamsumbua, haitaki kulima, anasema.
Hiyo siku nikikipata hiki, ukikivunja unaonaje ukikivunja hiki?
Kasema hawa bwana. Futa. Unajua anakwambia kuna misukule ilivyo kama kuku wasiotaga au jogoo lisilopanda, hali wiki anataka kuichinja hiyo mitatu.
Sina wasiwasi.
Na mimi nimeichungulia dirishani nimeona imenona. Sasa wewe kaka habari.
Habari zenu mabinti zangu, nadhani mmerudi kwa mara ya pili sasa. Naona mna shida muhimu sana ya kuonana na mimi. Nipo lazi kuwasikiliza sasa. Karibu, karibuni.
Zom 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 zom, zom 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 zom, zom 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 zom, zom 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 zom, zom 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 zom, zom. Zom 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 zom, zom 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 zom, zom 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 zom, zom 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 zom, zom zom.